Watoto kiuni dili tunazipiga chap chap, si ndo ma grand champs. So clap clap, punchline kwenye hizi track tunazi knock knock.
Mtayarishaji muziki mahiri kutoka Arusha, Tanzania, Daz Knowledge ameweka mkakati wake wa kunyanyua vipaji vya wasanii kupitia lebo ya Dub Music ambayo mpaka sasa amekwisha saini wasanii watano. Daz Knowledge amesema kuwa kwa sasa yupo katika mikakati ya kutangaza wasanii hawa na kazi zao, ambapo amekuwa jijini Dar kwa kazi hiyo akiwa sambamba na wasanii wake Rough MC pamoja na Pacha the Great, na hapa anafafanua zaidi mwenyewe.
Akawa Daz Knowledge sasa hivi nina label inaitwa Dub Music ambao nimesha sign baadhi ya wa artist ambao wanaitwa Kings, hao ni chipuko kutoka pale SUA ambayo iko chini ya Okoa Mtaa. Nimeweza pia kumshawishi msanii kama Chaba pia, na we still moving, na sasa hivi tuko kwenye kupromote kazi za Kings na tumeanza na Rough MC na tunaendelea hivyo hivyo taratibu.
Vile vile Daz ambaye amekuwa akifanya kazi chini ya Watengwa Records kwa muda amekanusha swala la yeye kuacha kufanya kazi na studio hii na kuanzisha ya kwake mwenyewe.
Swala la label sio la changanya sana. Mimi bado niko kama Daz Knowledge, niko Watengo Record. Ila kwa hiyo nime advance na kupata lebo yangu mwenyewe, yani it's label sio studio.
Skendo mpya mimi natoka na muzungu. Nipende mimi wengine kwako wachungu. Tumetoka mbali ugali na karusu.
Kikundi maarufu cha wasanii wa muziki nchini Mkubwa na Wanawe aka Ya Moto Band kipo mbioni kuzindua kichupa chao kipya kilichobatizwa jina la Niseme Nisiseme. Meneja wa kundi la TMK Wanaume Family na kituo cha Mkubwa na Wanawe Saidi Fella ameongea na E-Newz kwa hii ni moja video mpya kabisa inayotarajiwa kutambulishwa wiki hii ndani ya Tinga namba moja kwa vijana EATV iliyofanywa na watayarishaji mahiri Pablo na Iri. Fella ameongezea kuwa uzinduzi wa wimbo huo utafanyika Jumapili hii jijini Dar es Salaam, ambapo pia wamepanga kutoa surprise nyingi kwa mashabiki wao, na pia listi nzima ya wasanii watakao perform siku hiyo itatangazwa ndani ya wiki hii. Saidi Fella mkubwa Ya Moto Band Chezea. Kufuatia mkutano rasmi wa wasanii wa filamu Tanzania na uongozi wa Bunge la Katiba mjini Dodoma jana, Rais wa Shirikisho la Filamu Tanzania Simon Mwakifamba ameongea na E-Newz kuhusiana na mambo muhimu ambayo yamejadiliwa katika kikao hicho. Mwakifamba amesema kuwa kikao hiki kimekuwa ni hatua muhimu katika kuweka rasmi sekta ya sanaa hususan ya maigizo kikatiba, na hapa anafafanua mwenyewe kiundani zaidi.
Kwa hii nafasi iliyotokea sasa hivi, kwa sababu makundi mengi yamepokelewa, wamepokelewa wavuvi, wamepokelewa wakulima, na sisi tukaona ni sehemu mwafaka na sisi pia tuweze kuwasilisha tena kwa mara ya pili mapendekezo yetu. Lakini mapendekezo yetu kama mapendekezo tulishawasilisha mara ya kwanza, lakini hakufanyiwa kazi. Kwa hiyo tulipoona hii fursa, na sisi tukasema ni vizuri iwepo, kwa sababu katiba ni ya wote wa Tanzania. Sisi tunaamini kwamba mapendekezo yetu yataingia kwa sababu tuna hoja za msingi sana. Na hoja zetu zina mashiko, na wao wenyewe wameona kwamba kweli hatukupaswa sisi kuachwa, itakiwa na sisi tuwepo.
Eyo, mimi naitwa Daz Knowledge, Diggity Daz Knowledge, natokea Arusha, wakilisha Watengo Record, Dub Music kama kwa fasi. Pia ni CEO wa Okoa Mtaa Foundation ambayo inakuletea SUA mitaani kwako, and keep watching Channel 5, especially is Hala 5.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifa. Ninafurahi sana kwa picha zenu nzuri za Hala 5 SB DOMNIC NYALFA kama kawa basi chezea. Kuna madenti wametokeleza katika Hala 5 yetu, wanasema hello, mmetisha kinoma noma, yani mmefunika mpaka bas. Thank you very much brothers. Kuna brother mwingine hapa Sam anasema ni Becca Van Louis wa Moro TZ, Moro Kasorobali, Moro mjini Kasorobali, au sio? Chiwaso kulamka chichi, eh? Brother mwingine anasema niaje mkali Nyalifa, mimi nasema niko poa sana, nawakilisha EATV, unaniona mwenyewe au unanisikia? Hala 5 kwa sudi ya haya Salim Swaleh na vijana wote wa Mr Baraka Kaswa at Kitwe Secondary School mwaka 2009. It's me Dominic Nyalifa, check out our video Hala 5 yetu for today. Eh? Na wazima tu z ni moto wa burudani.
What up, EastAfricaTV? It's your boy Incredible D1. Tuko na wana nini kitaa tunakula kula story nini? Nimewamisi masela nini? Tuko naona kula kula story hapa. Au sio man Coop?
Tuko na mazee po nini pale.
Yeah, nyuma ya kamera yupo Emily.
Mili next.
Emily next.
Yeah man, aminia sana.
Edo boy.
Edo Boy na
Ponda house.
Yeah.
Tunasema
Hala.
E-Newz.